Usisahau kusubscribe, like na comment.
Vizuri sana. Yuko tuko na mchungaji ambaye ametokea mbali kidogo, ni mpakani kabisa mwa Tanzania, mkoa wa Mbeya, tunapakana na Malawi, Zambia. Mchungaji Ezra Emmanuel, karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makao makuu ya Living Water, jamani, mkono namna hii. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu tena ametupa nafasi, tumekuja kwenye kongamano la mwaka wa samani, tusaidie, mwaka wa kuvuka mipaka.
Mwaka wa kuvuka mipaka.
Jina anasema kule kupanua mipaka. Asante sana, Mungu awabariki. Na niweze tu kwanza kutanguliza shukrani na hongera kwa kazi ambayo mmeifanya. Tumepata mabadiliko makao makuu kwetu Living Water International Ministries. Makofi jipigie kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Na nimefurahi pia kuja kwa baba yetu Askofu Laurent Magike, lakini pia kwa majina yangu naitwa Mchungaji Esau Emmanuel wa kanisa la Living Water International Ministries pale Mbeya. Wale ambao watafika Mbeya tunapatikana Kisema hii maeneo ya TS Stand. Kwa hiyo karibu sana. Siko peke yangu, nina wanafunzi wa Yesu ndio hao tunawaona, kuna wachungaji wengine wako mahali pale. Tunamshukuru Mungu ni baadhi, lakini tuko timu. Yesu ameleta kwa Yesu leo, na tunamshukuru Mungu pia. Huyu ndiye mke wangu samahani, naomba ioshe mkono huyu hapa. Amina. Mungu awabariki sana.
Vizuri sana, tusiwaombee wachungaji basi.
Baba asante.
Wewe tumekuita wambea, tukaribishie wachungaji wale ambao naona kuna Stafford Ngao kutoka Tunduma. Vizuri sana, karibu mchungaji Stafford. Labda utokee hivi ili watu wakuone tu. Tunaombea tu, lakini wengine tu wa mkoa wa majina. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kufika hapa kwa mara yangu ya kwanza. Nilikuwa nasikia lakini leo nimefika. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Stafford Simon Ngao, natokea Tunduma mpakani mwa Zambia, Tanzania na Malawi. Kwa nashukuru Mungu sana kuongozana na baba yangu hapa na kufika kwa baba yetu askofu. Kwa kweli na furaha kubwa. Karibuni kwenu mkoa wa Songwe mpya, tunapatikana kule mwishoni kabisa, nchi ya mbali kule. Karibuni sana, Mungu awabariki sana.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya, mchungaji mwingine ndio, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kunipa kibali kuongozana na mtumishi hapa Ezra Emmanuel. Mimi ni mchungaji natoka mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali. Tukishirikiana naye katika kanisa hili la Living Water.
Jina mchungaji.
Majina yangu naitwa Emmanuel Bartolomeo Mwanza.
Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Amen. Vizuri basi, karibuni sana makao makuu. Karibuni sana dada. Dada. Pigia Bwana Yesu makofi. Vizuri. Wamejitahidi, ni mbali sana. Nauli nafikiri si chini ya 100,000. Kwa hiyo ukiona wamefika basi wamefanya jitihada za ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yuko mchungaji Abihudi Samson Shari, karibu sana mchungaji wetu Ukerewe.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu.
Kevin yuko wapi?
Tunamshukuru Mungu kwa neema. Tumepata kibali tena cha kuwepo mwaka huu. Hili ndio kundi ambalo tumekuja nalo, na mama amesafiri pamoja na sisi kwa sababu ya vita aliyonayo mwilini mwake.
Tumekuja watu 13 nikiwemo na mimi. Kwa hiyo muendelee kutuombea. Kanisa limepungua kwa sasa, tuna mahudhurio nafikiri tuna range watu 100 mpaka 120. Kwa hiyo mkituombea mtuombee kwa namna hiyo, lakini tunamshukuru Mungu, vita vinapigwa. Karibuni Kiseke B. Mungu awabariki.
Vizuri sana, Mungu akubariki. Wao wamekubatiza Kiseke B. Kiseke A hapa, Ukerewe Kiseke B. Vizuri. Pigia Bwana Yesu makofi.
Bwana nipe neema. Anasema chembe ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo, bali ikifa hutoa mazao mengi. Na mtu akinitumikia na nifuate, na nilipo mimi nipo na mtumishi wa wangu atakapokuwapo. Omba sasa, omba sasa, mwambie Bwana nipe neema, nipe macho ya rohoni, nipate kuona Jehova. Sihitaji kuondoka mahali hapa peke yangu, ninataka kukuona Bwana, ninataka kukuona Bwana, ninataka kukuona Bwana. Jehova, nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya kuwatanguliza wengine, nipe kunyenyekea Baba, ili ukazidi kuniinua, nipe kunyenyekea Mfalme, ili ukazidi kuniinua. Ninaomba neema yako sasa. Mwambie Yesu, ninahitaji nikuone, ninahitaji nikuone, ninahitaji nikuone katika mwaka huu Bwana, tunakumbuka mipaka. Jehova ninakuhitaji, Jehova ninakuhitaji, Bwana Yesu.
Yesu akijua kwamba Baba amempa yote, amempa kila kitu, alinyenyekea. Je, sisi tukipewa upako, tukipewa neema fulani, tutaendelea kunyenyekea? Je, sisi tukipewa utajiri fulani, tutaendelea kunyenyekea? Yesu hali akijua ya kwamba amepewa vyote na Baba, alinyenyekea, alinyenyekea na Baba yetu wa mbinguni, amepewa vyote na Baba yetu wa mbinguni. Unataka kutembea na Yesu? Biblia inasema watu wawili hawezi kuwepo, nipo na mtumishi wako atakapokuwepo. Watu wengi wamefarakana na Yesu kwa sababu hawakunyenyekea. Walidhani ya kwamba wangeweza kujiinua, wangeendelea kuwa juu, lakini wale wanaonyenyekea ndio Bwana anawakweza zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.